Angalia hii video.
Yaani nyie mmenichamba kwenye comment, mmeona haitoshi mpaka mfate DM. Na mimi nimeona nikiwajibu kwenye comment sitoridhika mpaka kwenye video. Sasa mbona mnanilazimisha nikiamini kitu ambacho nyinyi mnakiamini? Kakaangu, oa wanawake wote, usioe single mother. Kuoa single mother ni sawa na kulima shamba la miwa kwenye shule. Yaani asikudanganye mtu. Oh, sijui tuna misimamo, sijui ma single mother ma hustling, sijui nini na nini, hatupashi viporo. Ni uongo. Ni uongo. Ni uongo. Tuseme ukweli. Ndio mnichambe hivyo kisa nasema ukweli. Ni uongo. Masingle mother wengi tunapasha vipolo. Lakini hata mtu alikose, yani single mother wamekosewa, sijui baba wa mzee wa mtoto wangu ali tulikoseana, sijui ilikuwaje. Wewe umeshaongelea baba wa mtoto wangu hivi, unajua baba wa mtoto wewe utamnyima babake, lazima umpe. Kaka, usioe single mother. Na nyinyi watoto ambao hamjazaa bado, jilindeni msiwe masingle mother ili muolewe mkiwa bila watoto. Sio oh, sijui hata tukizaa tunaolewa. Jichanganye.
Ehe. Sio na hao watoto ambao hawajazaa wajilinde wasizae, waache uzinzi, waache umalaya na wao. Watoa mimba wanazaa, wanajifanya watakatifu, wanatoa mimba. Huu ni wanyie. Wakishaolewa huko kazi kusema mwanaume una kibamia. Hakuna mwanaume mwenye kibamia mbele ya mwanamke aliyejitunza. Wote wanaosema hivyo wanaume na vibamia na nguvu za kiume ni makahaba. Hakuna mwanaume mwenye kibamia mbele ya mwanamke aliyejitunza. Umepanuliwa panuliwa huko, kila mwanaume ruru kwenye mapanga, suru kwenye maroji, suru kwenye majani, huna hata ladha mwanamke, kila janaume linakuangusha. Alafu kishaolewa unaanza kusumbua kijana wa watu. Barabara iliyozoeleka kupitiwa na mafuso, bajaji ikipita isikiki. Kijana, nakuita mara ya pili tena, kijana, usioe singomaza. Usioe mwanamke mwenye mtoto. Si umesikia mwenyewe? Umesikia kabisa mwenyewe kwa masikio yako. Nenda kaoe. Usijiingize kwenye majukumu ya kulea watoto wa watu. Tafuta mke wa kwako uoe, uzae naye, uanze kulea watoto wa kwako. Eti ukipenda boga penda na ua wake. Chevu mpaka waelewe kwamba dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Haya maneno ambayo napigilia nyundo na misumari ndiyo dhambi yenyewe inawaadhibu, na bado ya kuchomwa motoni msipokubali kuokoka. Bado si mnakataa, mnategemea miili yenu, hayataki kufanya kazi, kazi kujipostisha tu nusu uchi mitandaoni, anakaa tu kama mavilema, ameweka makucha hivi, hana hata aibu, yanajitembezesha uchi mapaja nje, yanataka tu yapate hela za uzinzi na uasherati, alafu yanategemea hizo hela ndio yasomesha watoto wao waje kuwa wabunge, bunge wa kuongoza fisi, wa kuongoza maumbwa. Awe anapasha kipolo, awe hapashi kipolo, awe mzuri, awe na shepu, awe sijui na nini, hakuna kuoa singomazo. Tafuta mke wa kwako uoe. Uzuri wake usisababishe ukamuoa. Wazazi wake walimwambia mwanangu usifanye hivi, wapi? Wachungaji walihubiri kanisani wapi? Akina nani waliongea wapi? Aje akusikilize wewe nani? Aje akutii atembee na watu wengine nje, wewe kama nani? Kama alizaa wazazi wake waliomzaa damu yake kabisa, walishindwa kumlea. Na usifikiri alipozaa hawakumlopokea maneno ya kwamba ameshindikana, wakamlopokea maneno mabaya. Yale maneno yanafanya kazi na ukimuoa umekoma. Tafuta mke wa kwako uoe. Dhambi haijawahi kumwacha mtu salama. Hayo ndo matunda ya dhambi. Kijana, usioe singomaza, tafuta mke wa kwako uoe, achana na wake za watu. Wewe umerogwa wewe. Unang'ang'ania kuwa singomaza, umerogwa. Nenda kanisani ukaombewe. Ni wachawi hao. Wanaenda kwa akina huyu kijana ndo nataka kuoe. Puliziwa moja chali. Kila tutakachokiongea kuhusu usioe huelewi. Na wanaosapoti ni mashoga. Kuna mashoga na nyewe mashoga mtachomwa motoni, mashoga simpo humu. Mtachomwa. Mtu litailiwa, maumivu ya kutailiwa yale bado anaenda kutoa kitu ambacho aise. Hakuna kuoa mwanamke mwenye mtoto, waongee wavimbe mpaka wapasuke. Hakuna kuoa. Iti bahati mbaya. Ulibakwa na inategemea ulibakwaje. Kama ulichukua vitu vya watu ukakataa kutoa makubaliano.